Kwenye taarifa za NTV sasa, hebu tufahamishe, je, shughuli za ufunguzi wa shule eneo hilo zinakaa namna gani?
Na asante sana Nick, na hii ni barabara ya Kenyatta Street mjini Eldoret, ambapo kwa sasa kuna shughuli nyingi zinaendelea hapa za wazazi wakanunua bidhaa au mahitaji ya wanafunzi wao wanaorejea katika shule siku ya leo na pia hapo kesho. Wengi wanalalamikia gharama ama kuongezeka kwa gharama ya juu na pia ongezeko la bei ya bidhaa za wanafunzi wao. Na huyu ni baadhi tu ya wazazi ambao wamekuja hapa ili kufanya labda kununua bidhaa za wanafunzi wao. Je, mzee waitwaje na hali ikoje kwa sasa? Angalia kule juu.
Kwa majina mimi naitwa Jonathan Cheptilis kutoka Olareban Forest. Nami ni mzazi, nimekuja na wanafunzi kuwanunulia bidhaa za shule, ijapokuwa gharama iko juu sana. Vitabu iko very expensive, nguo ziko very expensive, viatu, hata masabuni. Right now ukipata sabuni ina cost 250 mti moja, na unakuta shule wanasema mtoto anataka sabuni 3, 4, 5. In fact hata saizi ukiangalia kutoka kwa hapa nimefanya shopping ya 3000 3470 na ni mtoto ya class 4, that is in grade 4, na iko very, very expensive. Kutoka nyumbani mpaka hapa pesa iko ni very expensive. Ukija na matatu ni 250 kutoka nyumbani, kurudi ni 250, ni 500. Alafu bado mtoto tunataka kupeleka shule upande wa Nandi, which is still very expensive. Sababu saa hizi tunajaribu kuona hata jinsi ya mafunzo ya watoto. Ukikuta katika shule za serikali walimu ni wachache, unakuta hii private schools inafanya vizuri. Sasa ndio unaona tunaamua tena kwenda kwa private, na pesa sasa ndio hiyo hatuna.
Labda ukilinganisha gharama kwa sasa na mhula uliopita, hali iko vipi?
Imekuwa ikipanda juu, gharama imekuwa ikipanda juu. Hata tunashangaa kwa sababu serikali tungetaka wabadilishe mbinu isiwe kama ya mwaka jana. Hata ile malalamiko serikali wanasema kwamba ati labda pesa, kuna watu walitoa pesa kutoka serikalini kwenda nje. Kwa nini wasirudishe jamani? Sababu hata tukiwa hivi, mtu akiiba ng'ombe yako lazima urudishe hiyo ng'ombe kuliko kuachilia yaende na ng'ombe hiyo. Wangefuatilia kama pesa zimeenda mpaka South America wapi, warudishe pesa kwa nchi kuliko kufanyia taxation sisi watu kama sisi na tuna kazi.
Kwa hivyo labda wewe kama mzazi utafanyaje ndiposa uweze kukabiliana na hali kama hii?
Sasa sisi ni kukasana kujaribu kulima na hatuna pesa za kupaki kwa mfuko zetu, zote zinaishia watoto.
Umesema unapeleka labda maharagwe na mahindi pia kule shuleni ili uweze kupunguza gharama ya karo. Magunia mangapi?
Shule wamekataa sasa, hata wanaitisha mahindi, wanaitisha maharagwe ili ipunguze karo za shule. Ni sababu gani? Sababu hawezi kununua. Sababu saa hizi mahindi kwa wakulima mahindi inauzwa 5600 to 6000 ambaye shule haiwezi kununua.
Asante sana mzazi. Na pia kuna pia baadhi ya wafanyabiashara hapa ambao wanauza, ambao wanatengeneza ama wanatia alama majina kwa sare za wanafunzi wa shule. Je, ndugu, geuza njoo hivi. Je, hali ikoje, biashara kwa kivipi kwa sasa hivi?
Hello, kwa majina mimi naitwa Fred Makori Mong'are. Kwa kusema ukweli, hii biashara ni mbaya nini, na wazazi hawana pesa hapa venye tuna nini hapa, kazi ni.